Wilaya ya Singida yajipanga vyema katika kupokea Mwenge wa Uhuru hapo kesho tarehe 22 Julai 2021. Katika sekta ya afya, mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Vincent Gyunda ametembelea maeneo mbalimbali ambapo Mwenge wa Uhuru utafika na kutoa tahadhari kwa wananchi mbalimbali kuchukua tahadhari za kujikinga na virusi vya korona, huku akijiridhisha na hatua mbalimbali za kiafya zilizochukuliwa katika eneo hilo. Sambamba na hayo, mganga mkuu wa wilaya pamoja na timu yake amepita na kugawa vifaa mbalimbali katika maeneo hayo ambapo Mwenge wa Uhuru utapita. Naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Tunaendelea na maandalizi ya kukaribisha Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Singida, na kama mnavyofahamu kwamba tunaanzia mapokezi kule Mudida na kufuata njia ya Mtinko, Ilongero, Mahojoa Sekondari, Itaja mpaka tunakuja Mughamo, tunaenda pia Mwenge Sekondari, FDC, Utemini pale kwenye kituo cha udhibiti ubora na hatimaye shule ya msingi Ukombozi ambapo mkesha utafanyika mahali pale. Kwa hiyo tuseme tu kwa kamati ya afya na idara ya afya tumeendelea kuhakikisha kwamba wananchi watakaohudhuria katika eneo hilo au katika msafara wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwamba wanachukua tahadhari mbalimbali hasa ugonjwa wa korona na kuhakikisha wanapata huduma za usafi wa mazingira kama inavyotakiwa. Kwa hiyo katika mlolongo wote wa msafara mzima katika maeneo yote leo tumepita na kukagua maeneo mbalimbali tukihakikisha masuala ya usafi wa mazingira, na tumeweza kugawa baadhi ya vifaa katika maeneo ambayo mwenge utapita kwa kutahadhari kuhusu ugonjwa wa korona kama maski, sanitizer pamoja na vifaa vya maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika wilaya yetu tumejiandaa na tunawaalika wananchi kujitokeza kwa wingi kuupokea Mwenge wa Uhuru katika kuchochea maendeleo katika wilaya yetu. Kwa hiyo ni wakaribishe wananchi wote wa Singida katika kuukaribisha Mwenge wa Uhuru kuanzia Mudida mpaka shule ya Ukombozi katika mkesha ambapo tutaendelea na shughuli za mbalimbali za afya, kwa mfano kupima afya VVU, kupima malaria, uchangiaji wa damu, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ina afya njema na bora, na pale panapohitajika huduma mbalimbali tunaweza tukawahudumia. Lakini pia katika kamati ya afya tumeendelea kuandaa timu ya Msalaba Mwekundu ambao watashirikiana na wataalamu wa afya katika kuhakikisha kwamba wananchi katika msafara wa mwenge wote wanakuwa katika hali ya usalama na wana ushangilia mwenge kwa kufuata taratibu ambazo kiafya zimezingatiwa. Asante sana.